Good morning mtazamaji, karibu nikupitishe kwenye zile habari kubwa ambazo zimeandikwa kwenye magazeti mbalimbali ya hapa nyumbani Tanzania. Leo ni tarehe 12 ya mwezi wa kwanza mwaka 2020 na ni Jumapili. Hii ni Ayo TV. Mimi ni Bakari Chijumba na tunaanza na gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi wanaandika bosi NIDA anavyopitia katika tanuru la moto, changamoto za vitambulisho za mpa wakati mgumu, aliyepoteza wazazi nduguze anavyotaka kuishi ndoto za baba yake, ni Ana Zambi huyo. Lakini upande wa siasa, Meya Dar es Salaam apewa siku 14 kukabidhi ofisi, mwenyewe ataka gari lake. Ukurasa 3 umeandika habari iko ndani. JPM ashauri safari za ndege kwa watalii Zanzibar, Serengeti. Lakini upande wa nyuma wa gazeti hili unaandika Ndanda mambo yazidi kuharibika. Lakini kocha mpya wa Simba Katwila wavimbiana. Upande wa mbele ni kama unavyoonekana mtazamaji, na ule upande wa nyuma wa gazeti hili la Mwananchi. Tuko na gazeti pia la Tanzania Daima, sauti ya watu, wao wanaandika Lissu sio mtu wa kawaida. Imewekwa habari picha hapa ikionyesha matukio ya namna ambavyo napigwa risasi mpaka hali ilivyo wakati huu. Lakini siri za kumng'oa Meya Dar es Salaam zavuja. JPM asema sitasafiri nje ya Afrika. Wamlilia aliyepasua wajawazito 1600 bila ya vifo. Msigwa asema viongozi wanachama Chadema someni. Askari mgambo wa dakwa kwa kumbambikia kesi mtu. Rekodi zaipa Simba ubingwa wa Mapinduzi Cup. Lakini bwana nyuma anaandika rekodi zaipa ubingwa Simba Mapinduzi Cup. Manara asema Mtibwa hii haikuwa yetu, mtusamee. Burundi haponi uwanja wa Taifa leo ile mechi ya kufuzu kombe la dunia. Upande wa mbele kama unaonekana mtazamaji, na ule upande wa nyuma wa gazeti hili la Tanzania Daima. Tuko na gazeti pia la Mzalendo. Gazeti la Mzalendo anaandika mwanafunzi ana Zambi atoboa siri wasia wa baba yake kuhusu shule. JPM awaita mabilionea wazalendo kuwekeza Tanzania, ataka wasitoroshe fedha nje, asema Tanzania ina mazingira mazuri, amsifia Bakhresa. Ukurasa wa pili umeandika hivyo. Mwanafunzi anywa sumu ajiue baada ya kufeli mtihani wa kidato cha 4. Mtemi amchambua Mnyika alivyovishwa kilemba cha ukoka. Jalada la kigogo dawa za kulevya latua kwa DPP. Lakini watoto wawili wa familia moja wafariki kwa kuchomwa moto. Sultan wa Oman afariki dunia. Upande wa nyuma wanaandika Simba Mtibwa macho yote ubingwa, Yanga mvaa Maxime Matola sema Mtibwa Sugar timu ya kuidharau ina vijana tishio, sio timu ya kuidharau ina vijana tishio. Wanastar afunguka. Upande wa mbele ni kama muonekana mtazamaji, na ule upande wa nyuma wa gazeti hili la Mzalendo. Tuna gazeti pia la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Leo Jumapili wanaandika ufaulu wa mwanafunzi shule ya kata wazua mjadala. Magufuli msifiche fedha nje ya nchi, asema hivyo. Nitalinda muungano wa mapinduzi ya Zanzibar. NHIF ya walipa watoto ya walipa watoa huduma trilioni 1.2. Under 17 ya kabili Burundi leo. Upande wa nyuma anaandika under 17 ya kabili Burundi leo. TFF yatoa pole kwa Morris, lakini Kakolanya sema nilijiwekea malengo. Upande wa mbele kama muonekana mtazamaji, na upande wa nyuma gazeti hili la Habari Leo. Upande wa gazeti la Mtanzania Afrika Yakinifu wenyewe unaandika JPM aibua hoja uchaguzi wa Zanzibar, taka makosa ya nyuma yaliyoleta machafuko yasirudiwe. Lakini mwanafunzi aliyepoteza familia ajalini afunguka baada ya kufaulu form 4. Ni Ana Zambi huyu binti ambaye alipoteza familia yake wakati akiwa anaenda kwenye mahafali yake. Wote wakafariki, wazazi wake wawili na ndugu zake, na alitikisa kweli, maana alipewa taarifa baada ya kurudi Dar es Salaam alipomaliza mtihani akapewa taarifa ya kifo cha vifo vya wazazi wake na ndugu zake. Lakini kifo cha Sultan wa Oman kilivyotikisa mrithi wake Haitham, ukurasa wa 20 unaandika hivyo. Mrithi wake ametangazwa tayari kwamba ni Haitham kwa sababu yeye hana mtoto huyu. Sultan akufanikiwa kuwa na mtoto kwa binamu yake ndio akamrithi. Siku 8 usajili wa line za simu mwiba NIDA. Lakini Iran yakiri kudungua ndege ya Ukraine kimakosa. Pande wa nyuma anaandika Matola asema Simba ni baba wa Mtibwa Sugar. Azam mwamlilia mke wa Aggrey Morris ambaye amefariki wakati wa purukushani za kujifungua, na Xavi asema apewa mkataba wa miaka 2 Barcelona. Ukurasa wa 23 unaandika hivyo. Upande wa mbele kama muonekana mtazamaji, Au upande nyuma gazeti la Mtanzania. Hitimisha na gazeti la Mwanaspoti wanaandika huko Yanga, Mbelgiji apewa mkataba mgumu, achiwa msala wa Simba, CUF kuanza kazi rasmi. Chama ndio anasumbua Jangwani, Kagera yapigwa Agosto tulizwa Alingazi yafuatavyo na anafuata nyayo za Runi. Kagere kumbe kakosa mbili tu. Upande wa nyuma wanaandika Arsenal bado haina maajabu. Man United yamkomalia kinoma Edinson Cavani. Upande mbele kama marekani mtazamaji, na ndio upande nyuma gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti tukamilisha habari ambazo tulikuwa nazo asubuhi hii, na mtazamaji nakusisitiza uendelee kufuatilia kupitia kurasa zetu mbalimbali za kijamii Facebook, Instagram na Twitter kwa jina moja tu la Millard Ayo. Tembelea millardayo.com na tafadhali usisite kusubscribe kwa YouTube channel yetu ya Millard Ayo ili kila habari inapowekwa uwe wa kwanza kuitazama.